Baada ya kumalizika akina sisi, jua tu mtafuata akina nyie. Inawezekana akina sisi tutakufa kifo cha kikatili sana, ama kifo kitakachokuwa kimeambatana na mateso ya siku nyingi sana, lakini huenda hata akina nyie mtakuja kupitia na ujanja wowote, na inawezekana hata sio tu hiyo unayofikiri, mpaka tunatangulia sisi kwa sababu ya upepo huu unaovuma. Inawezekana ukaanza wewe na kwa uchungu mkubwa sana. Kabla sijasoma maandiko haya, nitoe tahadhari kwa vijana fulani ambao aidha wanajipambanua, wana roho mbaya sana ya kikatili, au wanaona mimi ni dili, yani wakinitesa na kuniumiza watapata posho kubwa, watapata cheo, au wataonekana wanafanya kazi nzuri. Kadri siku zinavyokwenda, kikundi hicho kinaongezeka, kwa sababu wanaona yule mmoja aliyejaribu kunitesa sana, au wale wachache waliojaribu kunitesa sana, pengine wameona ni kama wameula kwa namna fulani. Kwa hiyo kakikundi kakuniona mimi ni dili kanaongezeka. Yani naona tu katika jambo dogo nasikia minong'ono hapa, yani huyu tunamfanyia, yani anachangamkia, wanaotafuta pa kunifinya, pa kuniumiza, kunitesa au kuniua, kakikundi yako kanazidi kuongezeka. Niliwahi kusema baada tu ya kufariki kwa TB JOSHUA, nikasema utasearch hiyo, nilisema kifo cha TB JOSHUA ni ishara mbaya kwa kina sisi. Nilijua baadhi ya yaliyopelekea TB JOSHUA kufariki, tunatumia neno hilo kufariki, kufa. Nilijua baadhi mimi nashughulika nayo, kwa sababu kulikuwa na eneo la ushoga na ukinzani na upinzani wa kuhusiana na ugonjwa feki wa korona. Ushoga, namna gani alitoa ushuhuda wa kuwabadilisha mashoga na kujaribu kuifichua mbinu ya ugonjwa feki wa korona. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vitu ambavyo vimepelekea yote tunayoona nalia nayo. Sasa nirudi kusema hii title kwamba watu wema wengi wao hawajaondolewa na Mungu duniani. Watu wengi wema wameondolewa na watu wabaya kwa sababu ya uzembe wa watu wema ama uelewa duni hovyo waliokuwa nao watu waliotaka kuwa wema, waliokuwa wanajifunza wema, waliojijua ni watumishi wa Mungu, waliojijua ni watakatifu. Walikuwa na elimu fulani mbovu juu ya utakatifu wao, mipaka yake iko wapi? Ili uwe mtakatifu, uwe mtu mwema kabisa kabisa, ni majukumu gani unayotakiwa kuwajibika nayo? Hayo ndiyo yanakamilisha utu wako wema au na nia yako ya kuwa mtu mwema. Kutokuwa na elimu ya kutosha ya hao watu wema, ukamilifu wa wema wao ungekamilikia wapi? Umepelekea watu wengi wema kuondolewa duniani, na kwa siku chache zijazo itakuwa ni vigumu sana kumwona mtu mwema. Itakuwa ni vigumu sana. Mtakutana tu ambao huyu amemvizia huyu huku, huyu amemtegea huyu huku, huyu anamuumiza huyu, huyu amemkalia huku, ndio mtakaobaki kwa dunia inayokuja siku chache zijazo. Nikusomee maandiko ya ahadi ya Mungu juu ya mtu mwema alitakiwa afike, afariki, aondoke duniani akiwa na hali gani? Katika Ayubu sura Sura ya ngapi hapa? Sura ya 5 kama sikosea, sura ya 5 mstari wa 26 anasema, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikia uyajue, ili upate mema. Hapa ni akina Sofari wanamwambia Ayubu kwamba yani wewe kwa habari ya hayo, hapa ni Elifazi alikuwa anamwambia kwa habari ya hayo yanayokukuta na ambayo watoto wako wamefariki na nini, yani wewe una midhambi fulani, una midhambi fulani, wewe una midhambi. Kuna mahali mpaka Ayubu anasema jamani, nihurumieni rafiki zangu, nihurumieni, mtanivunja vunja kwa maneno hata lini? Ni kweli Mungu amenipotosha, Mungu ananipiga kwa fimbo yake, lakini kiukweli sina dhambi kihivyo. Ni kwa sababu tu pia na nyie wenzangu nyie hatuhangaiki pamoja kutafuta suluhisho la ugumu na ubaya huu. Nyie kidogo tu mtu akipata na matatizo anapigwa na Mungu. Mungu ataenda kukuinua uwe kama Yusufu kitokea gerezani. Ndio njia ambazo mlikuwa mnasema nikitokea gerezani nitakuwa waziri mkuu. Imeshatokea, nimeshakuwa wapi? Ni njia ya kukwepa wajibu wa wema uliotakiwa kuwa nao. Ndivyo vinavyopeleka kwenye vimaneno vya kuonekana hivi tunatia moyo ama unamuombea, tunapigana katika roho, tunakuombea. Hapana, pamoja na kuomba kuna wajibu fulani ambao mnaotaka kuwa wema, mnaotaka kuwa watakatifu, kuna wajibu mnaukwepa kwa sababu ya kuponya maisha yenu. Haya, nisome andiko lingine katika Isaya, nisome maisha ya watu wema walivyotakiwa kuishi. Isaya 65 mstari 20, hata kuwepo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mungu anatoa ahadi ya watu kuja kuishi siku nyingi sana. Lakini swali ni kwa nini watu wema wanaondoka? Wanaondolewa na Mungu kama wanavyosema watu wa Bwana ametoa, Bwana ametoa jina lake, wanaondolewa na Mungu? Jibu ni hapana. Watu wema hawaondolewi na Mungu. Watu wema huondolewa na watu wabaya kwa mikakati ambayo watu wema hawahangaiki kuwaokoa, kuwalinda watu wema wanaokuwepo duniani. Sijua taweza kusikiliza wangapi maelezo haya, lakini ngoja nikuonyeshe katika Zaburi 30 na ngapi hapa, nikuonyeshe kinachosemwa Zaburi 35, Zaburi 35 mstari wa 32. Biblia inasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Hilo sio suala la atashindwa kwa imani, atashindwa kwa jina la Yesu. Hapana, atashindwa ikiwa mwenye haki atajipanga na kuangalia na kuiangalia mipango yote ya mtu mwovu anavyoweza kupanga. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa akili kubwa. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa uzembe na ujinga wa kuchukulia mambo kienyeji yenyeji ovyo ovyo. Haya, nisome andiko lingine hapa katika Mithali 1 mstari wa 19, Mithali 1 mstari wa 19 sema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo, bila kujalisha ni wenye haki ni waovu. Lakini yeyote aliye na mali ambayo kimsingi, yeyote aliye na mali iliyokuja kwa njia sahihi ni mtu mwema, ni mtu sahihi, ni mtu mtakatifu, kwa sababu anafanya kazi. Lakini Biblia inasema ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Niseme watu wema hawaondoki kwa sababu hizo mnayosema ni Mungu anawachukua. Wanaondoka kwa sababu wanakosa mikakati, tunakosa ulinzi. Mimi nimeshachelewa, mimi too late hapa, too late, hata cha kulinda hamna. Najipanga tu kwa ajili ya hawa wawili watatu ambao wameshaniona ni dili, kwa sababu mimi tayari Kuna baadhi ya watu aidha wamefuatilia kakikundi fulani kaliko ni treat, kaliko ni tesa sana, wamefuatilia ni kama kale kakikundi kamepata posho fulani au kamepata marupurupu fulani, cheo fulani na nafasi fulani. Kwa hiyo aka kikundi kameongezeka sana, kameongezeka, yani wamekuwepo. Kuna majina ambayo nimeandika kitabu sijaandika, lakini hata mitandao sitataja, ile najua litakaponitokea lote. Kuna majina fulani ya watu ambao nimesema Mungu akija kuinua mtu atakayelipa kisasi kwa niaba ya Mungu au kwa niaba yangu, hayo majina atatakiwa mtu huyu aje akabidhiwe, asiwasahau watu hawa. Wako watu mpaka sasa hivi sema ukiingia tu kwenye 18 zetu hapa sasa hivi ndo tunakuonyesha. Mimi nikwambie brother, nikwambie kuna mmoja ambaye wewe ndo kinara na wengine wanakuiga kila maeneo. Nikisema mmoja simaanishi yule tu mnayemfahamu, yule aliyeko eneo fulani, hapana. Sasa karibu kila sekta nayokwenda, kila maeneo nayokwenda, naenda kumkuta mtu ambaye ni kinara, anajiapiza, yani anachemka, anachangamka, unamuona tu kabisa anajiona mimi ni ngazi yake, yani ni mahali pa kukanyaga apate posho fulani, mahali pa kukanyaga apate cheo fulani. Nakwambia brother, kwanza wewe sio mtu, yani sio mtu, hauna nguvu kivyo. Mungu ameniruhusu tu, hata usingekuwa wewe awe mtu fulani wa chini, wa chini kabisa, mimi kwa sasa naweza nikapata madhara akanidhuru na kisifanyike chochote. Hauna nguvu kiasi hicho brother, hamna nguvu kiasi hicho. Kakikundi kote hako kote kikundi mnako nijadili jadili sana, mnako nijadili jadili sana juu ya yani, akiingia 18 zetu awamu hii hapa tutamuonyesha. Hakuna mnachoweza kunifanyia mimi zaidi ya kifo, na kwa sababu nika kikundi ambako kuna dhuluma nyingi ya utu mnaoendesha na hakuna anayeweza kulalamika, kwa sababu malalamiko yake hayawezi kwenda kokote, hayawezi kufanyiwa kazi vyovyote. Sasa mimi naambia, mimi nitawachokonoa awamu hii. Dhuluma yote ya utu mnayoifanya nikiwa kwenye 18 zenu, hiyo dhuluma nitaipinga kwa sauti kubwa na kwa njia nyingi, na kwenye kitabu nilichoandika nimeandika hiyo dhuluma mnayoendesha juu ya ubinadamu. Najua hakuna anayeweza kufanyia kazi malalamiko ya mtu anayetesa watu kwa sasa. Malalamiko hususan ninayoweza kutoa mimi, najua hakuna anayeweza kuyafanyia kazi, lakini ninaamini haya malalamiko yanapotolewa, mnapojua tu kuna watu wanayafahamu, unakosa raha, unakosa raha na kwa vyovyote vile utakuja kujiingiza tu mwenyewe kwenye kitanzi fulani kigumu sana. Hey. Aka kaklipu msheto mwafikishie jamaa fulani fulani wale na wale na kule na kule, hawa wanaosema itakuwa nasema sisi hey, hao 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 hao.
Ukitaka kumuua mbwa mpe jina
Sasa
kwa jina hili tulilopewa
niseme wajibu ambao mnaotaka kuwa wema na kuwa watakatifu, hamshughuliki na wajibu huu, hamshughuliki na wajibu, hamshughuliki na wajibu huu ambao tungeshughulika na wajibu huu, watu wema tungewaponya, tungewalinda, tungewasaidia.
Kati
Hatushughuliki. Nasoma tena katika Luka, nasoma tena katika Luka hapa, katika Luka sura 10,
tulilopewa wa serikali
sura 10
hakika yetu
mstari wa 29. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, akasema, mimi naenda kumwombea, naenda kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Nini? Alijua hawa waliompiga hapo kwa vyote wanaweza kawa kwenye vichaka, yasi akanikuta. Kwa akapita kando, aliongea haya mnayosema, tunakuombea Bwana, ni njia ya Mungu kukuinua.
Yaani hapa ni njia ya Mungu kumuinua hapo alipolala huyu jambazi, huyu mtu aliyepigwa na majambazi hapa. Ni njia ya Mungu kumuinua. Ndio utainuliwa, utakuwa juu sana. Utaenda kuwa waziri mkuu. Hapana brother. Wajibika, mtoe huyu mtu, msaidie huyu mtu hapa ili eneo yuko katika hatari ya kufa. Akaja na Mlawi naye, akaja na Mlawi naye. Watakatifu sana hawa. Watakatifu sana wanaojua si ni watakatifu, wengine wote nyinyi mna dhambi, hamna hekima. Haya, mwenye hekima saidia sasa watu walio kwenye hatari ya aina hii. Haya, sema kwa nasibu, kwani moja na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando, na yeye akaenda kumwombea, akaenda kupigana kwenye ulimwengu wa roho, na yeye akaenda kujua, kuambia watu yule pale ataenda kuwa waziri mkuu, yule pale ataenda kuwa mtu mkubwa sana kwa mateso yale anayopitia. Hapana, sio kila mateso mtu alifika mwisho akawa waziri mkuu. Sehemu kubwa ya mateso watu wengi waliangamia pale kwa sababu ya kukosa watu wema wa kuwatetea, wa kuwaelezea. Kumtetea Yesu ni kutetea jambo lolote jema, ni kumtetea mtu yoyote mwema. Huko ndiko Yesu hatetewi, anajitetea. Na kuhubiri, tunahubiri kwa ajili ya nini? Tunapohubiri wema wa Mungu, tunahubiri kwa ajili ya nini? Hatutetei ni uzuri wa Mungu, kwamba tukisema Mungu ni mwema, kwani Mungu mwenyewe anayekuwa amefanya wema? Si watu hawa tu wanaotutendea mambo kadha wakati najua kwamba ni mema. Kumtetea mtu. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, na hili ndio pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai kwa ajili yetu sisi, imetupasa tuutoe uhai kwa ajili ya hao ndugu, sio kwa ajili yake. Utasemaje wampenda Mungu na ilhali jirani aliye karibu na wewe, Yohana huyo anaongea, haumsaidii au wamchukia? Kumpenda jirani au kumpenda mtu ndo kumpenda Mungu. Kumtendea mema mtu ndo kumtendea Mungu. Makuhani nyie na Walawi watakatifu. Haya, Biblia inasemaje? Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliye jirani yake yule aliyemwangukia katika unyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Usiende kupigana katika ulimwengu wa roho unaojua wewe ni mimi namkomboa, namtoa kwenye shida, aliye kwenye tatizo, focus tatizo lake, omba. Kuomba kazi yake ni kupata nguvu, kupata maarifa ya kukabili tatizo. Na ndio maana huwezi ukaishinda njaa kwa maombi, huwezi ukafanikiwa kwa maombi. Tunaomba, tunapata akili, tunapata nguvu, tunaenda kufanya kazi kwa ufanisi na kwa bidii, ndipo tunapata vitu. Tunaomba ili tupate hekima, tupate maarifa. Tuongee nini kwa mtu aliyemkalia, mtu anayemtesa? Tufanye nini tumnasue mtu yule pale? Hakuna utajiri zaidi ya utajiri kama unaofanana na aliokuwa nao akina Yohana Mbatizaji, waliokuwa na huruma juu ya watu, waliowaokoa watu physical kwenye hali hizi. Nasema hapo alimuokoa kimwili, sisi tunaokoa kiroho. Uelewi tu kiroho ni nini. Kimwili ni hali yoyote ambayo likitendwa jambo litaleta madhara: kuiba, kuloga, kutukana, kupiga mtu, kubaka mtu, kuua mtu. Mwisho wa siku litaleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Kiroho ni kitu chochote kitakacholeta faida, utu wema, fadhili, upendo na vitu, yani vyote vinafanyika kwenye mwili huu. Utu wema, uvumilivu, upendo, vyote ni mwili huu unafanya, ila utu wema unaleta faida, uvumilivu unaleta faida, lakini uchawi, wizi, uuaji unaleta hasara. Kwa tunda la mwili, kimwili ni mambo mabaya yanayofanywa na mwili yanayoleta madhara. Kiroho ni mambo mazuri yanayofanywa na mwili yanayoleta faida. Hivyo ndio Biblia ilivyomaanisha. Kwa sasa hivi mambo yalipofika, Ni kwamba jambo lolote jema sasa hivi mnaambiana ni kimwili. Jambo lolote baya, kwa sababu mabaya yote ndio yanayofanyika gizani, yanayofanyika kwa siri. Jambo lolote baya ambalo mnaficha, usiongeongee, usiongee sana, usiongeongee. Yani jambo lolote baya yanayofanyika kwa siri, hicho ndo mnaita kiroho. Hili ndo chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, kwa sababu kila wema, kila anayeweza kutetea watu wanaoumia, unahatarisha amani ya nchi, unaleta vurugu. Yani kila mtu mwema anayefanya jambo jema, kataza ushoga, unaharibu amani ya nchi. Yani pinga wizi, ubadhirifu, ubinafsi, roho mbaya, unaharibu amani ya nchi. Wale ambao wanashiriki kutapeli, kuiba, kunyonya, kufilisi wengi, kupata wachache, vibaka hawa vijana, mapanyarodi, manabii hawa, wachungaji hawa, maaskofu hawa, wanaofilisi waumini wengi, na yeye anakuwa tajiri peke yake. Hawa ndo mnajua sasa ni watu wa Mungu, kwa sababu wanaungana mifumo ya dunia inavyotaka. Mifumo ya dunia inataka wawepo watu wachache watakaokuwa wanakula vizuri, wamefanikiwa, ili hali kundi kubwa liwe linateseka na kufa kwa vihoro na kuwa na stress ambazo zinapelekea wachukua hatua za kuua, za kubaka, na mwisho wa siku waingie magerezani, wakafie huko au wakafe mioyo huko na fahamu zao na vitu kadha wa kadha. Hii ndio mfumo wa dunia, ndio chukizo la uharibifu linasimama patakatifu. Manake wale wote waliotaka kuwa wema wanaona du, kwenye wema huku unakuwa mpweke, unakuwa ni mtu ambaye, kwa sababu wema ni pamoja na kumhurumia aliye kwenye matatizo, anayeumia, kutafuta njia ya kumnasua ikiwezekana, ufe wewe kwa niaba yake. Sasa anyway, inaonekana ni kama sisi wengine wamesema si ndo kipawa chetu, si ndo karama yetu, lakini mimi nimekwambia kama hii ni karama na unaiona ni nzuri, unasema mbarikiwa, go forward, endelea. Kama ni karama basi Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31 anasema zitakeni karama zilizo kuu, na wewe taka hii karama. Kama ni karama ya kuwa na huruma kwa wanaoonewa, kama ni karama, sio wajibu, sio ubinadamu, basi na wewe taka hii karama hii, taka. Sababu sisi wengine tumetaka tu kwa ajili ya huruma na kujua huu ndo Ukristo, huu ndo uchamungu, huu ndo ubinadamu, huu ndo utakatifu. Kufanya haya ndio kuhesabiwa haki. Sasa niwaambie tu kwamba niko hapa, bado niko katika hatari, kwa sababu sasa wengi wamejua mimi ni dili. Yani wako vijana wale wana kikundi kile cha roho mbaya, wale wanaojiita wana roho mbaya, lakini pia na wale ambao wanaona da, kwenye cheo hiki, kwenye nafasi hii natakiwa nitoke. Wapo wameongezeka wanaojua mimi ni dili, naojua mimi ni dili. Kwa hiyo unaona, utasikia minong'ono ya huku na kule, yani aingie tu 18 zetu awamu hii, aingie tu. Mimi sina kwa kwenda, sina nitakachokifanya. Kama Mungu taruhusu niingie kwenye hizo 18 zako, it's okay my dear brother or sister, wherever you are, pote ulipo. Sina jinsi, yani ndipakafinye, ndo nimeshafika, nimeshaharibikiwa, niko katika wakati mgumu wa mwili wangu na mke wangu, sina pa kukimbilia, sina cha kufanya. Wanyakyusa anasema sinyagile, lakini Mungu amejua, amearuhusu yanikute kwa sababu pia ana jambo gani ambalo anajua naweza nikasimama nalo likawa ushuhuda na likaja kuwa mashtaka kwa wengi watakaosema walishindwa kuwa waaminifu hata kufa. Mimi ni wale tulio waaminifu hata kufa. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, Atakayeuawa.
Hakika yetu hatutatoka salama hapa,
Ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho yu karibu na kuja.
vinginevyo uingilie kati, uamue kati yetu na
Hii ni maana ya neno